Leo hii sekta ya madini ndio sekta inayoongoza kwa kuingiza mapato ya fedha za kigeni. Mwaka jana takwimu zinaonyesha kwamba sekta ya madini iliingiza dola za Kimarekani bilioni 40, na katika hizo dhahabu ni asilimia takribani 80. Lakini na nyie Songea, nyie Ruvuma ni wachangiaji wakubwa katika hili. Mwaka jana makaa ya mawe haya, malori ambayo mnaona yanapita hapa kila siku, malori zaidi ya 1500 yanayopita hapa Songea kila siku kwenda Mbinga, kwenda Kigali, malori 1500 mengine yanapita kila siku kwenda Mtwara bandarini, zaidi ya malori ni 3000 kwa siku yanapita hapa kubeba makaa ya mawe. Mkaa hivi sasa unachangia dola za Kimarekani milioni 341 katika mapato ya fedha za kigeni, zaidi ya shilingi trilioni 1 kutoka katika mkoa wenu wa Ruvuma, kutoka kwenye makaa ya mawe ambayo yanachimbwa hapa na malori ambayo yanapita hapa yanawaachia vumbi ya mkaa, lakini ni mabilioni ya fedha, matrilioni ya fedha ambayo yanaingia katika taifa letu. Dola za Kimarekani milioni 341 mwaka jana kutoka kwenye mkaa peke yake. Lakini hata hivyo, bei kwa mfano ya dhahabu imeongezeka kwa asilimia 16, lakini uzalishaji wa dhahabu umeporomoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi haina maarifa ya kuendana na hali ya dunia, kwamba bei zinapoongezeka mnatakiwa mchangie zaidi, mzalishe zaidi, ili muweze kupata fedha nyingi zaidi za kigeni, muimarishe shilingi yenu na muwezeshe gharama za maisha kuporomoka kwa sababu ya mapato mengi ambayo mnayapata. Lakini hayo maarifa serikali ya Chama cha Mapinduzi haina.